Mashindano tayari yameshaanza jamani, watu hawana dogo. Najua ilikuwa ni shauku yao tu kutaka kumfahamu huyu mrembo, na bahati nzuri akaunti yake wala haiko private. Ukienda tu pale ukimsearch unaweza kumuona. Kwa hiyo watu wamefahamu kwamba anaitwa Brianna TZ na wameenda pale wamemfollow, wamemfuatilia sana sana, kuili mradi tu waweze kumnyambua na kumchambua kila kiungo kimoja kimoja, waweze kumthaminisha vizuri. Unafahamu wabongo kazi yao. Mara tu baada ya Harmonize kumshare ama kumweka wazi huyu binti, nikaona wengine wanasema haya basi atoe hiyo miwani ageuke nyuma tuweze kumuona vizuri kwamba je, anastahili kukaa na kaka yetu ama ni vipi? Yani waanze kumnyambua nyambua, na imekuwa ni kawaida ya wabongo wengi sana kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndicho kilichotokea ama ndicho ambacho kinaendelea, watu kuwashindanisha, huku wakimuita Kajala kuwa ni kuku wa kienyeji, alafu huyu mwingine kumuita broiler. Kwa misingi ipi jamani? Hati wanasema huyu mrembo wa sasa hivi wa Harmonize ambaye ni Brianna yuko na si editing bali yuko na surgery nyingi sana, yani huwa mwili wake ameuboost sana, unafahamu, yani kuna vitu ambavyo ameviongeza COG. Lakini ukija kwa upande wa Kajala tunamfahamu muda mrefu sana, si mtu ambaye hatujawahi kusikia stories zote kwamba ameshawahi kufanya surgery ama ameshawahi kujiongeza ama kujipunguza kitu. Kwa hiyo tunaamini kwamba shape, muonekano wa Kajala ni OG kabisa kabisa, past na editing, yani ni filter tu ndo huwa zinaongezekaga kwa ajili tu yani, ila hakuna kitu ambacho anakifanyaga kwa habari ya shape nini nini, yuko vile vile. Kwa hiyo wanamuita huyu kuku wa kienyeji na huyu mwingine ni broiler. Sasa hapo wanauliza, je, kati ya broiler pamoja na kuku wa kienyeji nani yuko sawa? Nani ni mzuri jamani? Broiler ni mzee wa masajari. Unafahamu broiler ni yule kuku wa kizungu ambaye ili aweze kukua ni lazima abustiwe ama afanyiwe vitu vingi sana. Ni kuku ambaye anakuwa ndani ya mwezi mmoja tu tayari kwa kuliwa, ukitofautisha na huyu wa kisasa ama I mean wa kienyeji, unaona? Ukitofautisha na huyu wa kienyeji ambaye yeye anachukua muda mrefu sana mpaka kukua, ukuaji wake ni taratibu na kila kitu chake kinakuwa ni natural kabisa. Ukija kwa broiler huku ni mtu wa masajari ma hivyo na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo wameweza kuwatofautisha ama kuwaweka kwenye competition kwa kutumia majina haya hapa. Jamani, watu ni wadukuzi sana. Tayari wameshamfuatilia huyu Brianna na kujua kwamba mwili wake ni wa surgery, mwili wake kuna vitu ambavyo ameviongeza, na ni kweli ukiangalia kwa upande wa kifua si haba, lakini pia ukiangalia na sehemu nyingine pia unaweza ukatazama vizuri na ukaelewa. Na nimejaribu kupitia pia hata picha zake za mwanzoni kabisa. Ana picha za tangu 2015, 16, ukijaribu kupitia vizuri akaunti Instagram yake Brianna utapata kumuona alivyokuwa awali na sasa hivi ni tofauti kabisa. Ni sawa mtu ananenepa, lakini kuna baadhi ya vitu vikiongezeka zaidi unajua kabisa hapa kuna kitu ambacho kimeboostiwa. Sasa huku Kajala kuna kitu ambacho nimekiona amekiandika kupitia Insta story yake, maana naona ameona haya mambo yanazidi kuwekwa kwenye competition sana na watu wengi sana. Hata mimi nakuwa najiuliza kwamba Harmonize hajadate na Kajala tu, amepita na Sarah, amepita na Wolper, lakini watu wengi sana wanamtagi Kajala. Mpaka Kajala watu wanapandwa na hasira, sasa anaamua kujibu, na hapa amesema I don't have exes. Hey, I have example of what not do again. Yanamaanisha kwamba yeye hana ex, hajawahi kuwa na ex, ila tu ana mfano wa kipi hatakiwi ama hatokifanya tena. Jamani, tumeshapata sasa ile explanation ya ex. Wengi sana walikuwa wanajiulizaga hivi kirefu cha ex ni nini? Hapa Kajala ametupatia kirefu cha ex, anatuambia kwamba yeye hana ex, ila ana mfano wa kile kitu ambacho hatakuja kukifanya tena, hatakuja kukirudia. Kwa maana ya kwamba yule ex ama yule mtu ambaye alikuwa naye hata siku moja hataweza tena kurudia matapishi, ama hata siku moja hawezi tena kukirudia kukifanya, kwa sababu hakistahili kabisa hata kukirudia. Hiko ni kitu ambacho amekiposti Kajala Masanja muda si mrefu. Nitakuelezea vizuri katika habari zijazo, lakini sasa hivi ngoja ni deal zaidi na hiki kitu ambacho ama kwenye hizi competition. Kwa wewe namna unavyoona hapa, ni nani mkali kati ya Kajala pamoja na huyu Brianna TZ ambaye anajiita Brianna TZ, na watu wengi sana kuitafsiri ya Brianna TZ kwamba ni mtu ambaye tayari ameshajimilikisha, kwa sababu yeye ni si MTZ, japokuwa bado hatujamfahamu vizuri, lakini location yake inasoma sana Australia. Sasa hii issue ya kujimilikisha, sisi wasichana huwa sijui tuna akili gani. Mara nyingi sana huwa inatokea unapoingia kwenye mahusiano na mtu, basi hata jina unabadilisha.
Yaani hata kabla ya ndoa tayari jina unabadilisha, kuna viherufi pale ambavyo unaviingiza vya mwenzako, kuna 1 2 3 ambacho nakifanya, mwisho wa siku likija likapinduka linakuwa ni kitu kibaya zaidi. Hata leo ndo kitu ambacho kinamsumbua sana Faima. Ila Faima amesema kabisa kwamba yeye haoni shida kuendelea kuiacha hiyo Faivan. Otherwise ampate mtu ambaye ama aingie kwenye mahusiano na mtu ambaye atamuhitaji aweze kuitoa ile, kwa sababu Faivan ni jina ambalo linafahamika sana sana sana, unaona. Kwa hiyo kwa kuwa halimpunguzii chochote wala halimuongezei chochote, na ni process sana katika kulibadilisha, naweza hata ikaakiwe ikafanya nini, kwa sababu mtu anaweza asijue kwamba huyo ni mtu ni nani, tayari imeshazoeleka ile. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kimebaki mpaka sasa hivi. Wengi sana walikuwa wanajiuliza kwamba ni kwa nini Faima ameachana na Van, lakini bado hapo kuna hiyo Faivan, watu wanashindwa kuelewa. Lakini huyu tayari ameshaanza kujiita Brand TZ. Hajajiita tu Brand Hamo, sijui ataiunganishaje hapo, lakini tuliona naye Sara mara tu baada ya kudeti na Harmonize, naye akawa anajiita Sara TZ, wakati tunajua kabisa ni Muita tena yeye hana hata chembe chembe za ubongo, lakini alibadilisha kutokana na kwamba aliamini kabisa tayari sisi tumeshachanganya vitu, kwa maana mimi ni yeye na yeye ni mimi, kwa na kila sababu ya kuandika hivi. Na hata Brianna pia naye ameandika kitu hiko hiko. Sasa watu hapa wameshaanza kuchanganua na kujiuliza, je, yupi ni yupi? Nani ni mzuri kati ya kuku wa kienyeji na broiler? Na sifa nyingi sana kuangukia kwa broiler, kwamba hata kama jamani, hata kama ni broiler, hata kama ni masajari, lakini ni mzuri, ni mtamu jamani. Broiler nyenyewe mnajua sifa zake. Nyama ukiikaanga inakaangika, nyama ni laini, nyama ni yani, kuna sifa nyingi sana za broiler, hata kama inabustiwa kwa madawa na manini, lakini kuna ile sifa fulani hivi zake. Lakini kiafya tunajua kabisa kwamba kienyeji ni nzuri, lakini sasa ndio vile watu wanasema bana we, broiler is the best, yani kwamba huyo Brianna ndio best yani. Yani ndio karembo karembo kabisa. Huyu hapa alisema broiler is the best. Mwingine akasema kwamba afadhali broiler, alafu akacheka. Mwingine alikuja hapa akacomment akasema kwamba sitaki kuwa mnafiki mimi bana, huyo mzungu mzuri, huyo kuku wetu wa kienyeji hana mvuto wowote, kwanza kila kitu kinene, sema tu ustaa, lakini hata hakuna asingemjua. Unaona? Na anamaanisha kwamba asiwe mnafiki, naye pia kura yake ameiangushia kwa yule mzungu, yule broiler. Anasema kwamba kuku wa kizungu ndio mzuri zaidi kuliko wa kienyeji. Wa kienyeji hana mvuto, unaona? Yaani kwanza kila kitu ni kinene. Unamfahamu Kajala namna alivyo. Kajazia kote kote, unaona? Kwa anasema kwamba yani ni ustaa tu, otherwise eti asingejulikana kwa sababu mwili wake hana mvuto wala nini. Lakini huyo broiler ambaye ni Brianna tunamuona kabisa namna ambavyo hivyo alivyo. Huyu hapa anasema ila huyu dada mzuri tu, hana ubaya jamani, sema mmoja mnene mwingine ana shepu nzuri, kokote anaingia. Huyu hapa anasema afadhali broiler. Huyu hapa anasema kuku wa kienyeji mbaya bana, amejaa chunusi jamani. Watu wanaacha kusifia cha kwao cha TZ, sasa hivi watu washaanza tena kumsifia yule wa kule. Jamani, ila hii kapo, unajua mara ya kwanza kabisa kapo ya Harmonize pamoja na Kajala, watu walivyojua tu Kajala yuko na Hamo walishaanza kumcriticize Hamo, walishaanza kumcriticize Kajala kusema hey, jamani kweli mapenzi ni upofu hivi nyinyi jamani, mbona hata mechi. Lakini ilifikia stage wao pia walituaminisha kwamba kuna kitu ambacho kinashindikana, and love doesn't ask, unaweza ukaangukia popote pale. Kwa ndo kitu ambacho walikuwa wanakiendesha, wanaposti popote mpaka tukawazoea, tukawa tunaona ni watu wa kawaida tena. Ila mara ya kwanza kweli walipata dhihaka nyingi sana, kila mmoja kusema kwamba hawaendani na kadhalika. Sasa leo hii amekuja huyu mrembo na watu wameanza kumkubali hata kabla ya kuanza kuyaona maisha yao kabisa kabisa ya Harmonize pamoja na huyu mrembo, kwa sababu Harmonize amemexpose si chini ya mara mbili tu, kwa sababu hii tuseme hii ni mara moja ambayo ni kubwa zaidi ambayo ameposti video akiwa anatazama NBA, yani game ya basketball kule nchini Marekani. Lakini ndio hivyo, watu wameshampata huyo binti na kuanza kufanya yao, kuanza kunyambua nyambua, na hapa tayari wameshaweka katika kategori hizi za kuku wa kienyeji na broiler, nani ni mzuri. Ngoja niendelee kukusomea comment hapa. Huyu anasema afadhali broiler, huyu anasema kuku wa kienyeji ni mbaya bana, amejaa chunusi. Mwingine akasema kwamba lakini Kajala napenda shepu yake, hope si editing. Yanamaanisha kwamba amependa the way alivyo Kajala kwa sababu si mtu wa kuongeza, si mtu wa surgery, hajafanya editing kabisa. Mwingine alikuja hapa akacomment akasema ngoja niwe mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo mwingine alikuja Mwingine alikuja akacomment akasema kwamba ni broiler. Kwa hiyo ndo hivyo bana, watu wengi sana wamecomment hapa. Ukija kwa upande mwingine huku mara tu baada ya kupostiwa binti katika peji mbalimbali za udaku, wengi sana walianza kumsifia na kusema jamani, huyu demu ni mkali jamani, kwani hamumuoni au ni ukorofi tu? Unaona, kwa wengi wamemsifia sana Harmonize kwa kuchagua kilicho chema. Sasa je, uzuri ni wa muonekano tu ama hadi uko ndani yuko vipi? Tabia yake je, wanaweza wakawezana na Harmonize? Na Harmonize kweli akatulia, kwa sababu amesema ndiye mwanamke wa maisha yake, na alisema mwanamke ambaye atakuja tena kumpenda basi huyo ndiye itakuwa ni final, kwamba ndiye atakayemuoa na kuanzisha familia naye. Je, ni huyu au tutazamia ajaye? Ngoja tuone itakavyokuwa, lakini ni binti ambaye watu wengi sana wamemkubali na sasa hivi kumuona ni bora hata kuliko wote ambao amewahi kuwa nao Harmonize, ama ni mzuri kuliko hata Kajala. Competition nyingi zinakuja kwa Kajala, hao wengine sijui anawaweka wapi. Anyway, Kajala ndo amekuwa akipata mashambulizi sana juu ya mahusiano mapya ya Harmonize, napo labda ni kwa sababu tu ndiye ex wa mwisho kabisa kuachana naye. Nakwambia sio ex, ila ni example of what not do again. Hehe. Drop comment yako hapo uniambie, lakini kwa habari nyingine zaidi embu endelea kutufuatilia hapa hapa, endelea kubaki nasi.